Sabri Zamil Almindhiri, elimu kwa dalili.
Wali ni nguo fulani hivi, kivango fulani, sufi, ile nguo za zamani ukivaa nguo za sufi ndio kaitwa masufi. Ajiadhibu nafsi yake na ile nguo chafu, ukimwona hivi basi huyu ndo wali. Wengine hula mchanga. Ukisoma utaona vituko vya wanaojiita mawali. Au harakat tufalu idha wujidat asbahat miqyasan, au kuna haraka fulani akifanya mtu zikipatikana basi ndio mizani, labda yuwaruka kumbe ana majini, sahir. وربما قال بعضهم الأولياء لا يطوفون بالبيت. هاي kali sikilizeni. Wengine wasema mawali hawatufu kwenye al-Kaaba, wa innama al-bayt yatufu bihim. Al-Kaaba ndio inakuja inatufu kwa yeye, anakaa tu. Kaaba ndio inatufu. Ngoja utaona hapo kwa nasi ya vitabu vyao sema hivyo. Wa hadha laysa kalaman yuqalu anhum. Sheikh asema si maneno tunawazulia, ni kweli, bal huwa mawjudun fi kutubihim. Haya maneno yako katika vitabu vyao. وقد حدثت عن شخص أنه وصل إلى مكة ولم يطف بالكعبة. Nasema na mimi nimeelezewa na mtu, yani ye Sheikh Abdurrazzaq, kuna mtu amekuja mpaka Makka pale. Sasa sio kuja kutafutana, labda hajapanda ndege ampanda, si ungeruka pia. Akifika pale haram hakutufu. Waqala, kisha waambia wale wenzake, al-awliya humul ladhina yatufu bihimul bait. Sisi mawali bwana, ile al-Kaaba ndio itakuja kutufu, mimi siendi kutufu bwana. Na usishangae wale watu walioko naye waamini. Kuna clip mmeiona, mimi nimetumiwa, jamaa ameketi hivi na wenzake awazungumzia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam waweza kumuona hivi. Hata jana nilikuwa naye hoteli gani anitaja? Mzee nafikiri ndo nitumie clip. Anitaja hoteli inaitwa nini ile? Movenpick. Asema nkutana na Mtume sallallahu Movenpick. Wallahi alazim. Yazungumza kwenye clip, nani shekhe huyo ajulikana. Asema hata mimi pia jana nilikuwa naye, yani jana kama vile yani kama ni jambo la kawaida kwake, yani anavyozungumza. Hata jana tulikuwa Movenpick na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tuzungumza. Na walokaa pale wako hivi, wasikilize, watikisa vichwa. Jamaa, ndo maana yule shekhi lao hawa jamaa, mna klipu moja atoa macho hivi kisha simama kama ambaye amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwapita, yani kisha yuatoa macho hivi, wavuta, atoa macho, miwani, angalia hivi, kisha wale waliokaa pale chini wapiga kelele, yani kama mbona sisi tusahau, muona sisi hatumuoni, atoa macho hivi, Dajjal kadhab wahid, hadha nasab, mrongo kweli kweli, wadanganya huyo, wallahi kadhab kadhab, wallahi muongo. Amuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yuaje, yuamuona hivi live. Masahaba wapata tabu siku tatu kutafuta khalifa Saqifa Bani Saida, si wangekwenda tu na Mtume sallallahu hawajamzika, yuko pale, wangekwenda pale mwili wake uko. Ya Rasulullah, nani khalifa baada yako kabla tujapata tabu mpaka kuchaguliwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu? Si wangekwenda akamuuliza Mtume sallallahu angewaambia, mbona nyinyi mwafanya watu wajinga kiasi hiki? Movenpick, ha jamaa, si Dar Tauhid ama Funduk Saa, chagua hoteli nyingine. Kebu bwana, watu kama hawa bwana, Allah sijalie mimi ningekuwa pale ningevua kiatu kampiga cha kichwa, wewe nyamaza wewe, jazma ala rasu. Wallahi huyu ataka kiatu cha kichwa aelewe kuwa wewe wafanya mchezo na hii dini wewe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mzungumza namna hiyo bwana, msemiza urongo tu bwana. Asikiza hii basi. Nyumba ya Al-Kaaba ile tukufu ndio yaja kumzunguka yeye, asema walmutaammilu fi sirati imam al-awliya alayhi salatu wassalam yajidu annahu sallallahu alayhi wasallam hajja wa'tamara 4 marrat. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihiji akafanya umra mara 4. Yeye ndiye mbora mawali, hakuna mfano wake. Fatafa bilbaiti tawafan mutakarriran, akatufu katika al-Kaaba mara 7 Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali alikuwa katika hajjatul wadaa wakati mwingine akitoka Mina akienda kitufu katika al-Kaaba, akafanya umra mara 4 atufu katika al-Kaaba. Thumma yad'i haulai anna al-waliya yatufu bil baiti Wa haqiyatuhu wa makanatu anna albayt yatufu bihi, ay la yatufu bilbayt, ha? Thumma yad'i haula anna alwaliya la yatufu bilbayt, kisha hawa wadai kuwa wali hatufu kwenye alkaaba. Wa ahqiyatuhu wa makanatuhu anna albayta yatufu bihi, na haki yake wali na cheo chake ni kuwa ile Kaaba ndio yaja kutufu kwake, na Mtume swalla sallam mbora viumbe yeye antufu pale. Nyinyi mjasikia vituko vyao jamaa. Nyinyi mbona hawa waweza kusema hawa wale wa zamani, hawa wa sasa. Kuna huyu bahafidhi sio mtaja mmoja alikuwa akiruka na mkeka akienda kitufu al-Kaaba kisha kirudi. Jamaa nyinyi muangalia sana katunza la dini nyinyi. Paka moja kutuletea kwenye dini. Yavuka kwenye juu ya mkeka ile. Nini katuni? Kisha wale mtu sallu ala nabi sasa mali. Bas. Ndio mshati wa skuli hivyo. Basi mambo yenda. Muda wenda hapa na mengine hapa makubwa. Sema shekhe. Hii kali zaidi. Wa fi ahadi kutub al-fiqh uqidat mas'alatun fiqhiyatun fi istiqbal al-qiblati fi as-salati mabniyatun ala khurafati haula. Angalia katika baadhi ya vitabu vya fiqh kumewekwa masala ya kifiqh katika masala ya kuelekea qibla kwenye swala. Masala ya kifiqh yamejengewa ukhurafi wao. Idha dhahabat al-ka'batu tatufu bil awliya ila aina yusalli an-nas? Ndio swali masala. Al-Kaaba ikiondoka Makka ikaenda kutufu kwa mawali, sasa si wao al-Kaaba ndio yaje kutufu kwao, watu wataelekea wapi? Sisi kila siku tunaona Kaaba iko pale pale. Sijui kama katika tarehe kuna mtu aliona al-Kaaba lainuka hivyo yenda. Qala sahibu al-kitab, hii hanukuu hapa kitabu kimeandikwa hivyo. Qala sahibu al-kitab wa fi iddat al-fatawa, afwan, wa fi uddat al-fatawa, katika kitabu cha nukuu, al-Ka'batu idha rufi'at an makaniha li ziyarati ashab al-karama, ila al-Kaaba ikinyanyuliwa ili iende ikawatufie wale wenye makarama wale. Fa fi tilka al-hala jazat salatu almutawajjihina ila ardhiha, itajuzu swala ya wale wenye kuelekea, wataelekea ile ardhi iliyobakia ile pale, ile ambayo al-Kaaba ilikuwepo pale ikaondolewa, wataelekea pale, swala yao itasihi. Sijui mwandishi nani, lakini inaitwa Al-Bahru Ar-Ra'iq Sharh Kanz Ad-Daqaiq, pamoja na kitabu kikubwa alichokiandika kwa masala haya tu, muonyesha ulikuwa mwehu sana.